Kwa sababu kiatu kinachowaka kama hivi, wewe level ishapita. Yaani kiatu mng'ao mng'ao kama mabati.
Wewe hujui fashion wewe yako wewe.
Ah,
Yaani kumbe unaishi hujui mazingira ya fashion jinsi yanavyoenda.
kweli sijui.
Fashion ina vitu vingi.
Ndio.
Ndio maana kuna muda inabidi kitu king'ae, alafu kuna muda inabidi kitu poe.
Kipoe. Ndio.
Umeona hii inaitwa crazy color.
Crazy color haiwezi kuwa ng'ali ng'ali kama hivyo, rangi ya Crazy Man. Crazy color unaijua? Crazy color mipauko mipauko, michafu michaniko michaniko, zile ndo crazy. Crazy special hivi kiatu cha kilongido hiki. Unasema eti crazy.
Sasa wewe unaonekana wewe una chuki binafsi.
Hivi. Hivi ni viatu ambavyo hata ukienda kwenye maduka watu wanauza mayai haya mtaani unavikuta.
Babu, achana na hivi viatu. Achana sawa na hivi viatu, tuachane navyo.
Umeona? Ile kiatu OG vimepauka, nyinyi waga hamvipendi kwa sababu lenzi zenu zinaona kama vimechafuka hivi, kama vimetumika tayari, yaani hamuvielewagi. Mnaona kama mitumba sio manini.
Anko, mimi nimekubali wewe mkali wa fashion, tuachane na haya mambo.
Bwana. Tumeona hata hii singlendi, umeona hizi ni spider. Sasa spider at least hii sio spider. Hiyo sio spider. At least singlendi kidogo umekaa kaa.
Hivi wewe kwanza umepanga kumchagua nani? Au hujaona hizi sera zinazoendelea watu wa Makongo, madiwani?
Makongo, madiwani ya Makongo. Wote wajinga. Nani wakina nani wakina Nanga.
Shafia, wakina Jaki, wakina nani?
Nanga naye ni Makongo wapi?
Na
ATC
kitu kama hicho.
Makongo.
Mimi nachojiuliza sijui niwe mzalendo tu.
Wa mzalendo ufanyeje?
Unajua tena nanga.
Nanga. Mimi naangalia mtu mwenye akili timamu, siangalii tu eti kwa sababu Nanga sio nini, hamna. Mimi naangalia mtu mwenye kichogo. Sababu mimi ni katika kula yangu lazima niangalie, sababu mtu hawezi kunipoteza. Unajua kuna watu muda wowote wanabadilika. Yani angalia sana ubongo, yani ubongo ni kitu muhimu sana.
Muhimu sikuangalia sera.
Wewe. Sera wewe, yani hakuna mtu mwenye maneno mazuri kama hawa watu wanaipenda kutaniwa.
Muhimu kuangalia sera.
Yani hata wewe ukitaka kumwomba mtu kitu,
Mimi nitaangalia sera zao.
unajua unapokuwa na sura ya huruma, ila ukishakipata sasa ndio unakuta mambo hivi. Kwa hiyo sasa mimi
Bali
kama kaa
Wema mjomba.
wema,
Wema.
wema.
naona mmekaa hapo.
Mimi siangalii chama. Mimi taimu siangalii chama.
Muhimu si ndo kama hivyo kuangalia nani hii ndugu yangu.
Funguo hapo unayo?
Hii hapa. Unatoka kidogo.
Hmm?
Unatoka.
Mm. Nipo around.
Basi mimi nipo na ndugu yangu hapa tunapiga piga story hapa kidogo.
Ah. Huyu ndugu yako.
Ndugu yangu.
Haya, mimi natoka.
Haya. Hapo hapo funguo ninayo. Tupo hapa nahisi mpaka jioni hivi.
Hadi jioni.
Tupo sana.
Na huyu. Hem, njoo. Njoo. Yule namjua. Nani?
Wewe mwanangu sana.
Umemjulia hapo.
Mbona muda tumejuana muda.
Sio mwizi ule, sio mwizi ule.
Hana tabia hizo.
Kwa muonekano wake alivyo, alivyonyoa ni mwizi. Wewe mwangalie mtu, usimwangalie mtu kwa jicho la ufahamu. Mwangalie mtu kwa jicho la nyama la ndani.
Sasa wanapenda mambo ya siasa hakuna. Yaani mambo ya
Ndo hao wanakuwaga matapeli. Hao ndo wanakuwaga matapeli. Atakuja atakuongopea sera za siasa, anachukua vitu ndani.
hamna bwana. Mimi sinamjua huyu.
Hey.
Alafu na nani?
Mbona mtu kavaa nguo nyeusi zile? Mbona nguo alizovaa zile zote nyeusi, si mtu mzuri. Mimi mwenyewe nikimwangalia mtu hivi najua ni sio mtu
Ana hofu ya Mungu unavyomuona.
yule.
Yaani sio mtu wa mambo hayo. Kweli.
Imani sina.
Acha bwana kuanza mbali.
Hapa kwangu. Hapa.
Sikia.
Angalia. Wewe rafiki yako huyu.
Rafiki yangu.
Huyu. Ah.
Urafiki wenu umeanza lini?
Muda mrefu, ni muda mrefu.
Wewe unafanya kazi gani?
Harakati tu, unajua vijana ambao hatujaajiriwa nini.
Ah, wote kumbe hamna kazi, wote hamna kazi.
Hamna mission in town.
Yaani simishe,
Mission zipi? Wewe una kazi, huyu ana kazi. Mission ipi? Mission ipi? Mission ipi wakati wote hamna kazi?
Kazi mbona anavyo vimeo
yaani kazi
Huyu kazi ipi? Kazi gani unafanya?
vimeo.
Ndio nielekeze kazi gani?
yaani ile nani, kazi permanent.
Wewe mwizi. Wewe mwizi. Mimi mwanzo nikimwona mtu hivi namsoma. Wewe mwizi.
Yaani mimi uwezo wangu nini?
Wewe ni mwizi kwa sababu haiwezekani baba mtu mzima kama wewe eti ukae useme kabisa eti Mission Town, Mission Town, mimi nipo tu napambana. Unapambana na nani?
Mbona hiyo wapo
Nimekuuliza kazi yako unaniambia unapambana. Unapambana na nani?
kwani maisha kwa wewe unavyosema mtu anapambana maisha, maisha ni yapi?
Hawezi. Yaani ukiona mtu yoyote unamuuliza kazi yako ipi anakuambia anapambana, mwizi huyo. Huyo mwizi.
Ah, sio hivyo bwana.
Wewe tena wewe usiongee. Wewe kama ndo naamua kabisa asubuhi haunywi chai, mchana hauli, usiku hauli, wewe unakuwa kibaka mzoefu. Kama mtu unaweza kuiba nyama, unaweza kuiba wali, unafikiri unaweza kushindwa kuiba hela za watu? Ndio maana nisema huyu kwa muonekano wake tu ni mwizi, na ndio maana nikawa na hofu nyumbani kwangu naacha jambazi. Alafu ulivyokuja kuniambia na mambo ya kisiasa, mambo ya nini, ndio hapo naona kabisa atakuja kunichomea hii nyumba. Hilo naliona kabisa.
Haiwezi kaa hivyo, haiwezi kaa hivyo.
Sitaki. Ami sitaki.
Umesikia anko? Mimi sio mtu mbaya.
Mbaya.
Sawa.
Yaani wewe ni mbaya, mbaya kwelikweli. Mimi naongea hivi nna.
Hajawahi hata kuiba, maana mambo ya kiuni.
Wewe bado hauna unalolijua chini ya jua, hauna unachokielewa, uelewa wako mdogo. Mimi nikimwangalia hivi mtu namsoma. Nikimwangalia hivi eyes to eyes contact, naelewa nini sura yake inasema nini anamaanisha, najua.
Na mjomba unakuwa unakosea.
Ah, mimi usimtake hapa nyumbani kwangu. Kama niwe nakosea, nisiwe nakosea, kwa sababu sitakuwa na amani huku niendako. Muonekano wake zaidi shairi ni mwizi.
Yaani sasa wizi wangu mimi nini? Wizi wangu mimi nini?
Ah, unataka nianze kukuelekeza sasa wizi wako unaoiba ili mradi mimi niwe shahidi namba moja.
Kwa sababu unajua unavyosema mtu yani wewe mwizi kwamba inawezekana kuna vielelezo.
Alafu usiniongelee hivyo ukajua unanitisha.
Kuna vielelezo.
Usiongee hivyo, mimi nina watu. Mimi najuana na watu kweli kweli. Nitakupoteza bwana mdogo. Bwana mdogo nitakupoteza.
Mjomba, wewe
Mimi najuana na watu, au nipige simu, au nipige simu.
Ngoja, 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 ngoja.
Nipige simu.
Wewe unaweza kunipoteza mimi kwa staili gani?
Unaona, umeona anaanza kunitisha? Umeona anaanza kunitisha?
unaogopa huyu mtu wa siasa siasa.
Subiri tuzungumze, tusitishane, tuzungumze.
Ah, ngoja kwanza, umeona anaanza kunitisha?
Hii nchi ni ya uhuru. Wewe hapo unaweza kunipoteza mimi kwa namna gani?
Nikiamua.
Sawa, ndo nataka sasa uamue ili unione mimi napotea kwa namna, kwa sababu haitakiwi umwambie mwenzio nitakupoteza. Wewe mwana mazinga umbo.
Umeona? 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 Umeona?
Mimi sasa mimi huyu si anko wako.
Umeona nimekwambia?
Anko wako. Mimi nataka anionyeshe huo mfano wa kupotea, kwa sababu inawezekana yeye ni mpoteza watu.
Umeona? Umeona nimekwambia, ndio maana nikakwambia huyu jambazi, sina amani kumwacha kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Umeona anaanza kunipinga?
Mjomba,
Tuone masuala ya upotezaji wa watu. Yaani wewe nataka nijue.
huyu mimi rafiki yangu, mimi najuana naye.
Sawa.
Wewe usiwe na shaka.
Unakuwaje na urafiki na mtu? Shaka lazima niwe nalo. Umeona anaanza kunibishia hapo.
Mimi sio kama nakubishia. Mimi sio kama nakubishia.
Unampigia simu nani?
Tunataka tuzungumze taratibu. Kwa sababu wewe ni mpoteza watu. Kwamba unaweza ukanipoteza na una watu.
Nani anapoteza watu? Nani anapoteza watu?
Na unaweza ukapigia simu watu waje kunipoteza.
Nani? Nani kaongea maneno?
Sawa. Mimi sitaondoka, nipo kwako.
Nani? Mimi nimeongea maneno?
Ah, hiyo
Mimi nipo kwako.
Mimi nimeongea?
kisheria inakuwa kama umemtishia mtu maisha.
Mimi nimeongea maneno?
Ndio maana mimi nipo kwake.
Ah, mimi nimeongea maneno je?
Mimi nipo kwako.
Mimi nimeongea maneno?
Sawa. Na usizanie mimi
Kwa nini mtu anasingizia vitu sasa? Mimi nimeongea maneno?
kama nasingizia au sisingizii yote tutaona.
Tutaona kwa nani? Tutaona kwa nani?
Wewe si unasema kwamba wewe ni unapoteza watu na wewe una watu.
Nimempoteza nani mimi baba?
Sawa. Mimi si nipo kwako.
Nimempoteza nani mimi?
Nipo kwako.
Nimempoteza nani? Wewe umekaa umetulia mtu na amani zako.
Nataka umpigie simu huyo mtu wako ambaye anaweza kunipoteza mimi na
Mtu gani nimpigie mimi simu nani?
Au
umwambie TV yako imepotea
Nani?
tusifike huko
ndani.
Nani kwanza nani?
kisheria zaidi.
Hapana, sitakubali swala kama hilo.
Nani mimi ni?
Mimi katika vitu ambavyo sitakiwi kuwa na mashaka navyo ni uhuru wangu.
Umesikia kaka? Kaka. Ndio.
Uhuru wangu mimi
Ndio
Na nchi
umeupambania watu mpaka kuja
nasemaje?
huru, nchi huru kaka.
kufikia hapa. Sasa wewe unavyoniambia mimi utanipoteza,
Basi umesikia?
Tusifike mambo ya kisheria.
huwezi kuniambia nini? Huwezi kuniambia mimi utanipoteza wakati uhuru umepambaniwa huu na watu, tena wamemwaga damu watu nini?
Umesikia kaka? Madevu, madevu. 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 Umesikia kaka? Nani tu. Sawa, wewe kaa na amani, tengenezeni chakula mle, mmesema mpaka jioni. Kaeni, kaeni lamu starehe, mcheze gemu.
Mimi siwezi kukaa, siwezi kuwa na amani sehemu kama hii kwa sababu wewe umeshaniataki.
Umesikia kaka? Mimi ndo nasema. Nani?
Kikipotea kijiko chako tayari umeshaniataki kwamba mimi
Nani kasema maneno hayo baba?
kwanza umenishambulia shambulio la aibu mbele sauti za unajua wangapi wamesikia kwamba umeniambia mimi mwizi?
Umesikia Musa, tusifikie huko.
Nani kasema hivyo hayo maneno? Nani kasema? Nani kasema?
Huu mjomba wangu mimi namjua.
Tuachane naye.
Mimi nilikuwa nataka tuzungumze.
Basi basi.
Tuachane naye. Fanya tu.
Basi.
Yaani haiwezekani katika nchi kama hii yenye uhuru ambao watu wamepambania, wewe ukaja kumwambia mwenzio nitakupoteza.
Umesikia kaka?
Upoteze wewe nani?
Basi basi basi.
Wewe nani?
Eti we nani? We nani?
Kwenye nchi. Au koti yako ndio unaweza ukanitisha mimi kwa sababu eti nime nini? Alafu yani sasa hivi zama zimebadilika. Sijui mvi, sijui walaza, sijui vitambi, sio kwamba eti ndio watu eti ni nani ni nani.
Si ndio hapo.
Msitutishe.
Msitishe watu bwana.
Sasa hapo mjomba ungetuacha tu, osi unaondoka.
Mimi mwenyewe kaeni na amani.
Sema mjomba wako awe na busara. Sio kujenga kijumba hiki ndio anaona kwamba watu wengine wote ni mambumbumbu.
Funguo.
Akaa nayo, mimi nipo around.
Naye kitu kidogo tu nataka kutumia mkono wa sheria.
Yaani asikwambie mtu haitakiwi uishi kwa manyanyaso. Dunia ya Mungu.
Mambo mzima.
Poa. Kama bahati vile.
Eh?
Ndio maana kalokangu kanambia pita huku, pita huku.
Ah.
Kumbe nitakukuta.
Ah, mimi bwana jirani napendaga kukaa huku. Kidogo kuna kuaga na hewa fulani na utulivu, unajua?
Na mimi hapa ndo kwanza nipumzike.
Na
Maana nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Yaani kama Mungu tu nimekukuta hapa.
kweli? Utapaweza huku huku, mimi nakaaga mwenyewe tu.
Hivi jirani, nikuulize kitu.
Uliza, uliza, uliza.
Hivi mfano unakuwa na jirani yako. Alafu jirani yako ukimwangalia hana mambo mengi, yaani sio mtu wa kuleta wanawake, sio mtu wa wanawake, umeona? Yaani muda wote unakuta yupo yeye mwenyewe tu labda na rafiki zake wa kiume. Sasa ikatokea jirani mwenzie kumpenda. Umenielewa? Kwani hapo kuna ubaya eti?
Yaani kuna jirani afu ikatokea jirani mwenzie kampenda.
Akampenda ni wale wapenzi.
Ah, hapo ubaya sidhani kama upo. Inategemea tu na huyo jirani mwenyewe jinsi alivyo. Maana si unajua tu mapenzi jinsi alivyo.
Mapenzi aga yanagonga hadi popote.
Ah, yeye ndio maana anakuambiaga bwana mapenzi upofu. Yaani mtu usishangae imetokea tu kapenda gogo. Umeona bwana kapenda boga bila ua. Yaani hiyo inakuaga inakuja tu automatic. Ndio maana wazungu.
Kwa hiyo huyo jirani akaenda akamwambia ukweli, si wanaweza akakubali, anakubali kabisa. Sababu anakuwa hana mwanamke na yeye.
Ah, nikatokea jirani mwingine kaenda kamwambia ukweli huyo.
Kwamba mimi nakupenda.
Ah.
Nataka tuwe wapenzi.
Ah, hiyo sasa, hiyo si ndio maana nimekwambia hiyo yeye mwenyewe sasa aangalie kama anaweza kwenda kweli kumwambia. Anamwambia tu, kwa sababu si vitu vya kuambiana tu hivi. Anamwambia na mtu kama mtu yupo mwenyewe, kwa nini sasa asiwe na mwanamke? Anamwambia tu, anakuwa naye. Yaani ni kitendo cha mtu kufunguka hivi. Ah, ila bwana mafua ananitesa bwana.
Na mfano ndo kaisha fungua kamwambia.
Yaani umesikia? Kaya mafua nilokuwa nayo mpaka nahisi sometime anaweza kama mafua ya ndege. Ndio maana mimi napendaga kuja kujitenga hivi. Yaani hata hivi ninavyokaa na wewe jirani naona kama nitakuambukiza mafua.
Haina shida tu. Haina shida.
Ah, wewe unijui mafua yangu yanakuwaga makali. Haya. Ah, mwenzao wewe. Ah. Umeona hiyo?
We jirani. Mimi naongea hata unielewi.
Hamna nka. Najikinga kidogo na mafua.
Jirani
Wewe ulikuwa unasema kwamba huyu jirani mmoja. Huyu jirani mmoja si ndo anampenda jirani mwenzie?
ndio anampenda, yani anampenda namuelewa.
Ambao jirani mwingine ni jinsia gani sasa?
Yaani huyu jirani ya kike nampenda jirani ya kiume.
Ah, wa kike anampenda wa kiume. Anasema hiyo anakuwaga ngumu hiyo.
Ngumu kivipi tena? Tumesema life.
Ngumu. Ah, yani kusema anamwambia hivi, anamwambia hivi. Hiyo inakuwaga ngumu hiyo.
Sasa ndo kama hivi ujumbe unakuwa umeshafika.
Wachache, yani wachache wanawezaga eti Kujitoa hivi kimasomaso akaenda akamwambia hivi mtu, wachache mno, na wengi wanakuwa sio waelewa. Ila kama kweli unasema unaenda unamwambia mtu, unamwambia tu.
Jirani, ulisoma shule gani?
Shule ilikuwa wapi? Nakumbuka ile ilikuwa Dodoma.
Yaani za hizi za English medium au hizi St. Kayumba?
Kayumba, wewe unamaanisha yale mabasi ya njano ile, zile shule za kwenda na mabasi ya njano? Hii Kayumba hii.
Basi ndo maana.
Kwa hiyo sasa umesikia? Jirani? Eh? Jirani wewe. Mimi naambia nina mafua. Mafua yangu akisema chachamaa hivi.
Jirani,
Karibu. Mimi kwambia mafua lazima ukimbie. We.
mimi sijakimbia hicho. Mimi jirani bwana, mimi nakupenda.
Naam?
Nakupenda. Maana hapa nimeongea hata unielewi, mimi nakupenda. Ile jinsia ya kike ndo mimi, ile ya kiume ndo wewe.
Yeah. Ni jambo jema. Kwa sababu gani ujue? Kwanza mnavyokuwa majirani. Kwa sababu wewe huwezi jua background yako na mimi huwezi jua background yangu. Kwa mpaka tuwe watu wamoja ndio mimi naweza nikajua historia wewe ulipokuwa, uliposoma. Umeona kama swali uloniuliza hapa? Sijui wapi, sijui wapi, ni kitu ambayo inakuwa inapendeza. Yaani mimi mwenyewe
Sasa jirani, masuala ya kujua mimi nilipokuwa, kwani hapa nataka natafuta nini kazi ya?
Yaani namaanishaje? Namaanishaje? Ukaribu hivi unasaidia. Yaani umeona kama wewe unaposema
Ndo kama hivi.
umeona kama wewe unaponipenda mimi ni sawa. Ni sawa kabisa, na mimi hilo swala nimelikubali kwa sababu gani unajua?
Oh, umenikubalia.
Huwezi ukasema eti wewe jirani afu mimi nipo hapa wewe upo hapa tuchukiane. Ni kitu ambacho hakiwezi kumata kwa sababu majirani siku zote.
Yaani nakupenda, sio kwamba tusijui tu, yani ule upendo wa kibinadamu a. Nataka mimi na wewe tuwe wapenzi, yani tunakisi, tunalala pamoja na kupikia na kufulia, yani tuwe mke na mume ambaye hatujafunga ndoa. Sijui unanielewa?
Tuwe mke na mume ambaye hatujafunga ndoa.
Eh.
Sasa mke na mume afu hawajafunga ndoa, hiyo inakuwa hiyo sasa hapo ndo inakujaga ugumu. Hapo ndo inakujaga ugumu.
Basi uwe danga langu.
Au nifanye kama danga.
Eh, maki kuwa mke na mume ambaye hatujafunga ndoa hutaki. Basi uwe danga langu.
Haya. Mimi nitafanyaje tu kwa sababu hivi vitu ambavyo unavitolea wewe kama ulivyosema mwanzo, mfano kimfano mfano hivi haina shida.
Jirani, hivi unajua mimi namaanisha, sipo kwenye mfano, namaanisha.
Yaani upo serious ile.
Yaani niko serious, nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
Mimi. Jirani bwana. Yaani wewe jirani wewe, yaani wewe tatizo lako wewe. Unaweza mtu ukaja hivi ukaongea hivi. Kwanza siku zote nilivyokuwaga na kuona hivi mimi nikajuaga mdada fulani hivi kauzu. Yaani sikutegemea kama utakuwa romantic kiasi hichi. Yaani utakuja utamwambia mtu hisia zako, ukajielezea hapa na pale.
Moyo, umesema moyo haujifichi ukipenda sehemu.
Kweli.
Na mapenzi hayana ugaidi.
Wewe kwa wewe mimi unanipenda kabisa.
Ndiyo, mimi nakupenda, nakupenda seriously kwa ajili yako. Moyo wangu nikikuwa tu moyo wangu hui hui.
Wewe jirani wewe. Wewe sije ukaeti umekaa hapo unaniambia tu mimi, unaniambia tu ili mradi.
Nifanye nini uamini kana nakupenda?
Mimi nataka useme ukweli, yani kwamba ukweli.
Mimi ukweli, haki ya Mungu nakupenda.
So mfano.
Sio mfano, huo ni ukweli kabisa, ukweli nakupenda.
Yaani wewe umejizatiti kuwa na mimi
Kwa yani mimi nishaingia vitani.
maisha yako yote. Kabisa?
Ndio.
Wewe ukasema kabisa mimi D naenda kuwa na J.
Auone sema jina yetu D J J D.
J D DJ au JD Commando. Jirani bwana, jirani.
Kwa jirani sasa vipi, umekubali? Maana mpaka sasa hivi bado hujafunguka.
Yaani kufunguka vipi?
Yaani kwamba umekubali tuingie kwenye mahusiano?
Yaani Amina wewe.
Yaani hapa ningekuwa naongea hata na kipofu angenielewa.
Hivi kumbe wewe upo serious muda wote? Jirani wewe kabisa. Yaani kabisa uje kabisa unipende mimi. Mimi mwenzio sijielewi mwenzio. Sijielewi kabisa. Jinsi nilivyo mwenzio sijielewi. Ananiachaga hivi hivi. Jirani uje unipende mimi, umekosea njia kweli.